Haki sikusikia vibaya. Ah.
Mbaya.
Baya. Baya.
Mbaya.
Vibaya.
Ah, wajomba, mshafika eh? Kabla tuanze show, simuite hao majirani wakuje, wasijifanya wanapika saa hii. Akuje tuanze show. Nasikia huku wajomba wakuu wameamua ma MCA watutese hapa na magari, lakini madaktari wangoje kidogo. Madaktari hatuna hiyo pesa ya kuwalipa. Hey, country yetu. Washafika eh? Tuko sawa? Tuko sawa? Nice, wajomba, karibuni sana to yet another episode of Haki Sikusikia Vibaya. Mimi naitwa Anko Kenrene, na kabla tuanze show kuna story tuliongea hapa last week. Kuna kijana alikuja hapa akaongea sana story ya ndugu yetu Omosh ambaye kama vile mnajua kidogo aliweza kuget emotional pale akalia kwa TV na watu waliongea vitu mob, but at the end of the day wase walikame up wakasaidia Omosh, yeah, na akakuwa ako sawa. Last week our brother Abel Mutua akaongelea hiyo issue kwa channel yake ya YouTube, akasema kuna wase wengi sana wako kama Omosh but hawataki kuongea. And that's the reason unapata maybe Kenyan celebs ama Kenyan artists wanaumia because wase wanapitia ngori kama maybe Omosh but hawataki kuongea, una understand? So Abel was for the idea juu unapata msee ako na followers kama million followers but bado anateseka. So Abel alikuwa for the idea, mbona sisi wasanii tusifikie mafans wetu direct? Kama uko na million followers, umobilize mafans wako manze, wanakutumia hata kakitu, ndio manze tusikue na story kama hizi yenye imehappen, maybe wasi wanaenda ku get emotional kwa TV. And so manze, in connection to that, wasi walikuwa wananiulizaga, mchomba, hii kazi unafanya si unaweza tupea kanamba tunakurushia kakitu? Hey, mimi nikaona we nikiachilia hapa namba ati mnatuma kakitu nitachoma kama vile baba atachoma 2022. Yeah. Hiyo haikuwa ikue kwa kipindi, ni mbaya hiyo. Kwa hivyo nikaona manze, nikaona wacha nisichome, but vile conversation inaendelea, mi naona tu manze sina budi, sina budi. Kama una feel manze you are there, you want to support our show, hatuna budi ila tutakuwekea hapa. Crane, cheza nako kanamba hapo, watu wanaweza cheza kama wao. Si ati kwamba tunateseka, lakini ukifeel support show, mbona kwa nini tukatae? Unaweza kutusupport manze, cheza na ka M-Pesa hapo watu yangu, ama aje tufurahi eh. Asante sana wajomba. So sasa kuongea story mob, nataka ku welcome our first sikia our first guest. Hey, nimekula nini? Anyway, karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana, karibu sana. Tuambie kwanza unaitwaje?
Naitwa Rosemary Murugi. Lakini kwa jina ya mtaani najulikana kama Kamere.
Oh, mtaani wanakuita Kamere.
Yeah.
Sawa, so Kamere umetoka wapi?
Kwetu nyumbani ni Kerie. Kerie iko Chicago.
Keria iko Chicago eh?
Yeah.
So tulikutana before tuanze shoot, ukanipea story. Nasikia ni story matata na hata sitaki kuongea nyingi, nataka watu waisikie, si ndio?
Yeah.
So twende kazi.
Okay. Vile nimewaambia naitwa Rosemary, home ni Kerie, nimezaliwa hapo but nikasoma hapo pia, but secondary nilienda mahali kunaitwa area Morai, but nikarudi Kerie tena.
Okay.
So
Ulienda area Murai alafu ukarudi Kerie Day School.
Kerie tena day school, yeah.
Mbona ulitoka area Murai na hiyo nasikia ni shule tulikuwa tunaitii sana. Tulikuwa tunatii sana hiyo shule.
Mashida mashida tu kidogo. Mzee alisema nirudi hapo nyumbani sababu nilipatikana na simu shule, na that time kupatikana na simu ilikuwa
Uko form 3 ukapatikana na simu.
yeah,
So tunaweza waambia watu wewe uliomoka kitambo kama form 3 ulikuwa na simu.
kulikuwa na dalili.
Ulikuwa wapi hiyo simu?
Simu nilikuwa nimenunuliwa tu by a friend.
A friend kweli. A friend. For sure ni a friend kweli.
Yeah.
A friend.
But sikuwa nimepata from the parents. That's why mzee alikasirika wakati alipata niko na simu, nimepewa suspension. So kurudi shule akasema tu ni hii term, next term back to the sender.
Ukarudishwa day school.
Yeah.
So boyfriend yako ameamua kwa ile mapenzi niko nayo nina kugift na simu. Basi ulikuwa mbele. Au uliangukia. Ukarudi day school.
Nikarudi day school.
Pale form 3 sasa.
Form 3, yeah. So kurudi day school ile watu wanaongea ongea, sijui amerudi day school. So ikakuwa tu nikasikia vibaya. Hapo tukienda mid term, third term, sikurudi shule.
Form 3 sasa.
Form 3 sasa
Third term, mid term ya third term au kurudi shule?
Sikurudi shule.
Kwani?
Nilioleka.
Ngoja. No, unatupeleka mbio mami. Third term au vile mlienda mid term.
Third term vile tulienda mid term, nilienda nikiendaga, sikurudi shule.
Hey. Ukaamua nayo mimi wacha ni anze maisha.
Na mwenye sasa the person hata hatukuwa tumedate hivyo vile unaweza sema ati tulikuwa tumedate.
Mko umedate for long?
Tulikuwa tumemeet I think twice.
Twice. Na ukaamuaje ati sasa tukaanishe?
So hatukuwa I don't know. It happened.
Wow. So ukajipata umeingia sasa kwa marriage.
Yeah. Yeah. So I stayed for nikakaa 30 year, 30 year 20, 22 hiyo year form 3 sasa, hiyo nilikuwa form 3, and the next year nikapata mtoto.
So the following year sasa ukapata mtoi.
Yeah. So kupata mtoto nikakaa, after nimepata mtoto nilikaa 9 months. Then ikakuwa yes work.
Kwa nini?
Mashida mashida tu. Najua ni ile wewe unaona uli waste time yako. Huyu mtu huko umemjua vizuri. Mtu tu mlikuwa mmepatana ile utoto ukaona tu wacha uolewe juu unaona watu wanaongea stori zako, umetoka boarding school umerudi day school.
Oh, so ni ile pressure ya wase kuongea sana kwa village, umetoka boarding school umekuja day school, hizo mashida ndo ukaamua acha mimi niende. So after 9 months uka walk out.
Yes. I just walked out. I did not walk out actually. I really tried. Nikajaribu kung'ang'ana na life, nikajaribu, but nikaona haiwezi work.
Wow.
Though hata kama niliona haiwezi work, bado nilivumilia. So I was kicked out.
The guy kicked you out.
Yeah. And it was raining saa 6 usiku.
Let me nipeleke pole pole.
Na uko na mtoi that time.
So aliamua tu siku moja akaamka akakuja akaamua.
Yes, he was a drunkard man, so na ulevi tu yake.
Akakuja akakwambia it's a wrap, adios muchachos, nenda manze, haiwezi.
He came back drunk. Yes. Yeah. So nikaomba mahali nikalala. Following day nikaenda kwa bro nikapewa fare, nikarudi nyumbani.
Wa.
Bado story yangu haijaisha nyumbani. Bado watu wanaongea ile msichana fulani aliolewa.
Ulikuwa umenishow madhe alikuwa ni mzee, alikuwa anafanya kazi gani?
County, alikuwa anafanya na county government.
Alikuwa askari wa kanjo.
Yes.
Na madhe
Madhi is just a farmer.
walikuwa tu home huko. So wase walikuwa wanaona una waste do ya mzae juu wewe usomi, unaji waste wewe.
Najiwaste kabisa.
Wa.
So ile ilikuwa I was the talk of the town.
Wa.
So unataka kukaa kama msichana wa fulani. So huyo msichana wa fulani vile ameacha school fees akaenda kuolewa na si ati babake hana do.
Wa.
So kidogo kidogo ndio huyu msichana wa fulani amerudi tena na mtoto.
Wa. Na mtoi sasa. Mzee alisemaje vile alikuona?
Mzai, he really cried that day. In fact, hata yes.
He cried. Wa, wa.
He really cried that day. Juu hata ndio nifike home, ile fare nilikuwa nimepewa na bro ilikuwa imeisha kwa barabara. So nilifika kama fare sina, niko njaa, hata nilipewa lift ndio nifike home.
Wa. Hiyo siku sasa umefukuzwa.
Yeah, the following day.
Oh, the following day sasa.
Yes. Yeah. So nikakaa, nikaenda nikakaa home, nika hustle hustle. Ndio after unambo after kitu One year nikaamua kutokelezea town, nikakuja Embu, nika hustle hustle, nikarudi nikapata job mzuri Mwea.
Mwea.
Nikaenda nikafanya fanya huko, ndio nikakuja that December nikagonjeka mguu, so siku manage January kuanza mwaka job. So ikabidi nikarudi home. So ile ya kurudi home, mzae akaniambia hapana, huwezi rudi huko.
Akakataa.
Akaniambia huwezi rudi huko. Saida, si unajua sasa first time nilikuwa nimeacha mtoto. Saida uende na mtoi wako ama ukae hapa. Wewe fanye ile job nimekutafutia
Wa. Alikuwa anakutafutia job gani?
ya kupika.
Kupika. Wapi?
Polytechnic hapo.
Kupika Polytechnic. Wa. So ukafanyaje? Ulikubali ya job?
Sikuwa na otherwise.
Ukaanza sasa kupika.
Lazima ningekubali kupika. So nikakubali kupika, nikapika pika. Hiyo mwaka ikaisha.
So ukapika for a whole year.
Yeah. Nikapika for a whole year. That time mtoi sasa ameingia shule. So hapo sina option sasa isipokuwa ile kukubali ile kitu yote mzee ananiambia. Lakini that year nilikuwa bado nasikia roho yangu inaniambia go back to school.
Don't tell me ulirudi shule.
Yeah, I did.
Ukarudi shule?
Yeah.
After umekaa how long?
After kitu 3 years.
After 3 years ukarudi shule.
Three, kitu almost 4 5 hapo.
After 5 years ukarudi shule tena.
Yeah.
Alafu?
Si nirudi 2013.
Wa?
Form 3.
The same same form 3.
Yeah. Nirudi the same same form 3.
Wa? Sasa ukaamua sasa ni kusoma unamaliza.
Sasa nikaamua sasa nilikuwa najiambia hapa kuna vile nikifanya form 4 nitahomoka. Kuna nini naonanga kama nini yangu imefichwa hapo kwa hiyo form 4.
Hiyo ulikuwa
Mbona natakanga kurudi na inakataa.
So ulikuwa unasema lazima utamaliza shule.
Lazima nitamaliza shule. So ndio nikaenda form 3, yeah, nilipata well wishers mahali nilikuwa napika wakanirudisha shule.
Ukarudi sasa form 3.
Ehe. So nikarudi shule.
So hiyo mwaka ya form 3 ikaisha?
No.
Haikuisha? What happened?
Nikarudi form 3. Nikaenda nikasoma first term, second term, third term tena. Nikapata ball tena.
Hey.
That was 20.
That term ukapata ball tena ukuwa the same form 3 yenye ulipata mtoto.
Yeah. So nika have to drop tena.
Ukaacha na shule tena. So kwa hii kamera unaweza ambia walimu chakula ya form 3.
Chakula ya form 3 ni mbaya sana.
Chakula So unaweza waambia chakula ya form 3 kwa inawekwa mafuta ya taa.
Chakula ya form 3 huwa inawekwa mafuta ya taa kila shule form 3.
We, on that note manze, we itabidi wacha tuende break. Naona director anasema it's time tupige ka break kidogo hivi kidogo hivi. Tukikuja by then nawaambia good news. Tuko na good news, nitawaambia tukisharudi. Wajoba, hii ni Haki Sikusikia Vibaya. Mimi naitwa Anko Kenrene. Tupige ka break kidogo, tunarudi.
Haki sikusikia vibaya. Ah.
Mbaya.
Baya. Baya.
Baya.